Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Tutaenda katika ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo unaoongozwa na somo au kichwa cha somo kinachosema utoaji wa sadaka wa kweli kanisani. Utoaji wa sadaka, utoaji sadaka wa kweli kanisani. Utoaji sadaka wa kweli kanisani. Utoaji sadaka wa kweli kanisani. Na tumeliweka hilo neno kanisani kwa kuwa uko utoaji wa sadaka wa aina nyingi na sehemu mbalimbali, na ziko sababu tofauti tofauti zinazoweza kumfanya mtu akatoa sadaka mahali popote. Na kwa sababu hiyo tunachohitaji kukitazama siku ya leo ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kusoma neno la Mungu, tujue kwanza sadaka ni nini. Sadaka ni kitu chochote kitolewacho chenye thamani kinachomuunganisha mtoaji na mpokeaji. Sadaka ni kitu chochote kitolewacho chenye thamani kinachomuunganisha mtoaji na mpokeaji. Kama sadaka ni kitu chochote kitolewacho chenye thamani kinachomuunganisha mtoaji na mpokeaji, basi ni muhimu ili unachotoa kiwe sadaka, ni lazima kiguse moyo wako unayetoa. Ili unachotoa kiwe sadaka, ni lazima kiguse moyo wako wewe unayetoa. Ni jambo la muhimu sana. Ili unachotoa kiwe sadaka, ni lazima kiguse moyo wako wewe unayetoa, au kiguse moyo wa mtoaji. Kisipogusa moyo wa mtoaji, hakiwezi kuwa sadaka, kinaweza kuwa mchango, kinaweza kuwa chochote na mtu yoyote akapokea na kisiwe na maana kama tunavyohitaji maana ya sadaka. Jambo la muhimu, tabia ya moyo wa mtoaji siku zote ni jambo muhimu kuliko anachotoa. Tabia ya moyo wa mtoaji siku zote ni jambo muhimu kuliko anachotoa. Tabia ya moyo wa mtoaji siku zote ni jambo muhimu sana kuliko anachotoa.
Maandiko matakatifu katika Injili ya Mathayo mtakatifu ile sura ya 6 aya ya 19 mpaka aya ya 21, maandiko yanasema. Mathayo mtakatifu sura ya 6 aya ya 19 mpaka aya ya 21. Mathayo mtakatifu 6:19, Biblia inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako iliko, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Maneno haya ni mafundisho ya Bwana Yesu ambayo Mathayo anayanukuu na kuyaweka katika maandiko na katika mambo ya muhimu anayoyazungumza hapa Bwana Yesu anazungumzia jambo la hazina. Na katika Biblia anaposema usijiwekee hazina duniani, maana yake uweke hazina mbinguni. Maana kinachowakilisha mbinguni au ufalme wa Mungu ni kanisa lake. Kanisa ni kitu kinachowakilisha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo ukitaka utoe sadaka ambayo itakuwa na maana mbele za Mungu, hii sadaka tunayohitaji kuitazama siku ya leo ni sadaka inayotolewa, sadaka ya kweli inayotolewa kanisani. Ndiyo maana Mathayo anayaandika haya, huko kusikoharibika kitu, wala nondo wala kutu wala wevi hawavunji wakaiba. Bwana asifiwe. Maana duniani kuna watu wamewekeza sana, wamevitoa vitu vyao sehemu mbalimbali katika maeneo mbalimbali, lakini siku ya ilipofika wao nao wakatamani wapokee kwa wale waliowapa, hawakupata walichotarajia, mioyo yao ikaumia sana. Ikafika mahali mtu anauliza, anasema hata yeye si wa kunichangia mimi, huyu huyu ninayemfahamu si wa kujitoa kwa ajili yangu, kwa sababu aliwekeza duniani, aliwekeza kwa watu. Lakini Biblia inasema tujiwekeze hazina yetu mbinguni, huko kusiko kuwa na nondo wala kutu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kanisa linawakilisha ufalme wa Mungu. Na maneno haya Mathayo anapoandika, maneno ambayo Yesu ameongea, na Yesu anayarudia maneno haya tena katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 21 alipokuwa hekaluni. Luka Mtakatifu sura ya 21, sura ya 21, maneno haya yanasema hivi. Sura ya 21 aya ya kwanza. Luka Mtakatifu 21 aya ya kwanza inasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamuona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote waliitia sadaka ni katika mali iliyozidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu. Na Yesu anapokuwa mahali pa ibada anasimama katika chombo cha hazina. Sasa ule mstari wa 5 anamalizia na kusema, na watu kadhaa wa kadhaa walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, akisema, haya mnayoyatazama siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Nirudie tena. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, maana walikuwa hekaluni, na Yesu alipozungumza maneno haya, wale watu waliokuwa hekaluni wakaanza kuongea kwa habari za hekalu, na Yesu anawaambia kwa sababu wako hekaluni, anaongea maneno haya, anasema, haya mnayoyatazama, siku zinakuja ambazo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yale yanayotolewa kama sadaka na kitu kinachotolewa kama sadaka ni lazima kitoke katika kile kilichobaki, sio katika kile kilichozidi, ili iwe sadaka yenye maana, yenye kibali, yenye kugusa moyo wa mtoaji. Lazima itoke katika kile kilichobaki, si katika kile kilichozidi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa kila moyo wa mtu umekaa mahali pa hazina yake, maana yake mahali pa akiba yake. Mahali pa akiba, au tunapozungumzia hazina, ndiyo moyo wa taifa. Na taifa linapofanya matumizi ya mambo mengi, nchi inapofanya matumizi yake, ni lazima iangalie, je, kwenye hazina kudabaki nini? Na ndio moyo wa nchi utakuwepo mahali pa hazina, kwa maana ndio mahali pa mwisho wanapotegemea. Litakapotokea jambo lolote, dharura yoyote, ni lazima hazina kuwe na kitu. Kwa hiyo mahali pa hazina ndipo mahali pa moyo, maana yake ni pale palipobakizwa kitu au akiba ilipo, ndipo moyo wa mweka akiba ulipo, sio katika kile kilichozidi. Unaomba tupungiane kama tuko hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anazungumza na watu wakiwa hekaluni, na anazungumza jambo hili baada ya utoaji wa sadaka. Anazungumza habari za matajiri walioenda mbele wakatoa sadaka katika chombo cha hazina. Anazungumza habari ya mjane masikini aliyoenda kutoa sadaka yake mahali pa chombo cha hazina. Anazungumza matokeo ya wale waliotoa walio matajiri. Anasema maana hao wote walitia sadaka katika mali iliyozidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Bwana asifiwe. Siku zote kinachozidi hakimpi mtu shida, hakigusi moyo wake. Kinachozidi hakigusi moyo wake, ila kile kilichowekwa kwenye hazina kama akiba huwaga kinagusa moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kutoa sadaka, Mungu hataki sadaka yako, hataki wingi wa sadaka yako, ila anataka moyo wako. Moyo wako unakuja mbele za Mungu kwa ile hazina ambayo unaitoa mbele za Mungu, kwa sababu hazina ni akiba na hazina inagusa moyo wa mtoaji. Anapotoa ni lazima moyo wake uondoke na ile hazina au ile sadaka anayoitoa. Bwana asifiwe. Na mimi nilikuwa sijui hiki kitu. Siku moja nikajifunza tukiwa katika ibada moja kwenye kanisa mahali fulani. Watu walivyomaliza kutoa sadaka ya kawaida ya shukrani, baadaye mhubiri akasimama akasema, kuna kitu Mungu amesema na mimi tuweze kufanya. Kwa hiyo naomba wale watakao kuwa tayari kufanya jambo hili basi watapita mbele. Tuna jambo la kuwezesha huduma ambayo inaendelea katika nchi fulani, kuna vita na kuna watu wameenda huko kwa ajili ya kutangaza injili ya Kristo, kutangaza amani ya Kristo katika hiyo nchi. Wale watakao kuwa tayari kwenda kufanya kazi pamoja na hao walioenda, naomba sasa wasogee hapa mbele ili waweze kutoa sadaka yao. Wakasogea watu mbele. Wakati watu wakiwa wamesimama kanisa lote, akatoa maiki, kila mmoja aseme kitu atakachotoa au sadaka atakayotoa kwa ajili ya kwenda kusapoti kazi ya injili na kwenda kufanyika kule katika nchi yenye vita. Baba mmoja aliposhika maiki akasema, mimi nitasapoti kwa sadaka ya kupeleka injili kiasi cha milioni 1. Kanisa likapiga makofi. Mama mmoja wakati huu hajajulikana pale kanisani akaanguka. Watu wakambeba wakampeleka kwenye chumba cha huduma. Alipozinduka wakamuuliza, umekuja na nani? Akasema, nimekuja na mume wangu. Wakamuuliza, mume wako ni nani? Ni yule aliyeahidi milioni 1. Wanaangalia mahali au muda alioanguka ni ule ule wa ahadi ya sadaka ya mume wake alipotaja. Huyu mama moyo wake ulikuwa kwenye hazina iliyowekwa kule nyumbani, halafu moyo ukastuka baada ya yule baba kusema nitatoa milioni 1. Mama akasema tumekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tupungane mkono tuseme amina. Sasa nikwambie kitu cha muhimu sana ambacho huyu mama alikieleza kwa wale watu walikuwa wanamhudumia. Akasema, nisiwafiche, tuko nuruni, tuko nyumbani mwa Bwana. Kwa kweli mume wangu kanikwaza. Ehe, mama amekukwaza katika lipi? Atatoaje akiba tulionayo na ndio tunaotegemea, kwa sababu hatuna fedha nyingine. Ndiyo hiyo hiyo hazina ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna vitu vinavyozidi kwenye maisha yetu, tunavyovitoa kwenye ibada, tunavyovipeleka mbele za Mungu, vile havibebi mioyo yetu na kuipeleka mbele za Mungu. Sikia, Mungu hataki fedha, maana Biblia inasema dhahabu na fedha vyote ni mali ya Bwana, tena na hao wakaao ndani yake. Maana yake Mungu hataki fedha kwa sababu ni vyake. Anapotaka sadaka anataka utoe hazina, kwa sababu hataki fedha, anataka moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Anahitaji moyo wako, na Mungu hawezi kutembea na mtu asiyemjua. Ili upate kumjua mtu ni kwenye hazina. Mungu kumjua mtu ni kwenye hazina. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Naomba nisome maneno haya. Mwanzo 22 Mwanzo 22 aya, nitasoma ile aya ya 11 na 12. Mwanzo 22 aya ya 11 na 12. Anasema, akasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Naomba kanisa, mstari huo usiondoke kwetu na tuusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Amen. Haya ni maneno ambayo malaika anaongea na Ibrahim. Ibrahim si mara ya kwanza kumsikia Mungu akisema naye. Hata alipokuwa anaahidiwa kuwa baba wa mataifa alimsikia Mungu. Na mtu yeyote anayeweza kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu ni pale ambapo alikuwa amewapokea wale malaika wakazungumza naye na wakampa ahadi nyingi ya kwamba yeye atakuwa baba wa mataifa. Na sasa Mungu kabla ya kumbariki Ibrahim, kabla ya kuanza kutembea na Ibrahim, kabla ya kumwamini Ibrahim, akamwambia Ibrahim, naomba sasa uende ukanitolee sadaka, na sadaka utakayoitoa hiyo ni sadaka ya mwana wako wa pekee, yule ambaye unamtegemea, yule ambaye amekuwa hazina yako, yule ambaye moyo wako upo kwako, yeye ndiye ninayetaka umtolee. Ndipo Ibrahimu akaondoka akaenda katika mlima Moria ili akapate kutoa hiyo sadaka. Ndipo alipokuwa amefanya mambo yote, akajenga na madhabahu, akaweka na kuni, akamchukua Isaka, akamfunga kamba. Ni muhimu sana amfunge kamba, kwa sababu Isaka sasa amekuwa sadaka, na sadaka ambayo ni Isaka ilipowekwa madhabahuni, ndipo sasa Ibrahimu anachukua kisu. Anapochukua kisu na kupeleka mkono wake kwenye shingo ya Isaka, ndipo moyo wa Ibrahimu ukaondoka ukaenda mbele za Bwana, na Mungu akathibitisha kuupokea moyo wa Ibrahimu. Ndipo anamwambia, usimnyoshee mtoto wako mkono, usimnyoshee Isaka mkono. Sasa najua ya kuwa unamcha Bwana. Hebu tuseme sasa najua. Maana yake siku zote sijakujua, nimesema na wewe, nimekuahidi, sijakujua, ila kwa sadaka hii, kwa tendo hili, sasa najua. Nataka niseme maneno haya ili yatusaidie kanisa ya kwamba hatuna kitu ambacho tunaweza tukatoa tukasema ya kwamba Mungu amekipokea, ila ni kile kitu kilichoanza kugusa kwanza mioyo yetu, kilichoanza kugusa maisha yetu, kile kitu cha muhimu sana kwetu ambacho yamkini vile vinavyozidi visiwe sehemu ya sadaka, bali sadaka ni ile inayogusa moyo. Ibrahim akasema, niko tayari, pamoja umenipa mtoto huyu mmoja, niko tayari. Alipokuwa tayari na kunyoosha mkono, Mungu ameupokea moyo wa Ibrahim. Mungu anamfanya Ibrahim kuwa baba wa mataifa. Ibrahimu ameenda na mtoto mmoja, lakini kutoka mlima Moria anarudi akiwa baba wa watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hii ni sehemu ya jambo muhimu Mungu alikuwa anataka. Na Mungu ili kumwamini Ibrahimu na kumfanya kuwa baba wa mataifa, lazima moyo wa Ibrahimu uende mbele za Mungu. Utaendaje mbele za Mungu? Lazima uende na sadaka. Mungu hataki Watu wasiomtolea, kwa maana mtu anapotoa, tena sio kutoa tu, bali kutoa hazina yake, sehemu ya akiba yake, moyo wake unaenda mbele za Mungu. Mungu yuko tayari. Na tusitoe ili tubarikiwe, tutoe kwa sababu ya kuaminiwa na Bwana na kutembea na Bwana. Sema amina. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, ukiwa unatoa, mgeukie hivyo, mwambie ukiwa unatoa usitegemee kubarikiwa, kwa sababu ukitegemea kubarikiwa itakuumiza sana, kwa sababu baraka za Mungu pia zinakuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniletea fungu la 10 kanisani, akanipigia simu tu, mchungaji uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Akawa amekuja akasema, nimeleta fungu la 10 katika pato langu la kwanza ambalo nimelipata kwenye biashara yangu, kwa hiyo naomba unibariki. Nikamuombea. Wakati naomba, ndani yangu nikajisikia kumuuliza, unafanya biashara gani? Akasema nimenunua bodaboda na bodaboda zinafanya biashara, na hii ndiyo sehemu ya 10 ya pato linalotokana na biashara hiyo. Nikamwambia sawa, ni jambo jema, lakini bodaboda ziko wapi? Ulishazileta zibarikiwe? Kasema hapana, sijazileta. Nikamwambia ni muhimu sana, nazo zije madhabahuni, nazo zije zibarikiwe. Akasema sawa, basi nitawapigia simu madereva watakuja nazo, lakini mimi nasafiri sasa, nitaomba utafanya zoezi hilo na madereva. Alipokuwa ameondoka, imepita kama masaa matatu, nikapigiwa simu na baba yake mzazi, akaniambia mwanangu alikuja hapo? Nikamwambia alikuja na sasa ameniaga kwamba anasafiri. Akaniambia basi nimepigiwa simu sasa ya kwamba bodaboda yake moja imeibiwa na yule mtu aliyekuwa anaendesha ameokotwa huko ufukweni akiwa amepewa madawa ya kulevya. Kwa hiyo sasa niko hospitali kuja kumuona. Baada ya muda kidogo wakapiga tena simu na kumwambia baba mzazi. Baba mzazi wakati huo tayari ameshaondoka, akanipigia tena simu akasema na bodaboda ya pili imepata ajali, dereva amekufa na pikipiki haifai kitu. Akapigiwa simu akiwa safarini, akageuza hapo hapo na kurudi. Aliporudi, swali la kwanza alilokuja nalo kanisani, kwa nini nilitoa fungu la 10 na bodaboda zangu zimeibiwa, zimeharibika? Nikamuuliza swali, nikamwambia wakati unatoa fungu la 10 ulikuwa unategemea nini? Anasema najua nikitoa fungu la 10 nabarikiwa. Sikiliza, unapotoa usitake kubarikiwa, toa ili utembee na Mungu. Wakati mwingine aliponunua bodaboda, moyo wake ulienda kwenye bodaboda. Acha Mungu azichukue bodaboda ili moyo wako uende kwa Bwana. Maana toa ukitegemea kwamba moyo wako utaenda kwa Mungu na si kitu kingine kitakachobeba moyo wako. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi umewahi kumsikia mtu mmoja anauliza, hivi ajali ilipotokea gari langu limepona? Haulizi watu, haulizi abiria waliokuwemo humo, abiria wana familia kama yeye, haulizi, anauliza gari je? Ndiko moyo wake uli. Haleluya. Jiwekea hazina mbinguni, huko kusikoharibika nondo wala kutu wala wevi hawaibi. Jiwekeni hazina mbinguni, maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba weka mkono wako sehemu ya moyo wako. Sema maneno haya pamoja nami. Sema, Mungu wangu, siku hii ya leo ninakushukuru kwa sababu moyo wangu unafanyika udongo, tena udongo mzuri, kwa kupokea mbegu ambayo ni neno lako. Naomba unisaidie ili siku zote nione ukuu wako, nione uweza wako, nipende kutembea na wewe, ili nikupendeze. Moyo wangu Ujue kuwekeza kwako. Naomba unisaidie. Kila zuio lililofanyika kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu, ili nisifanikiwe kutembea na Mungu na kuaminiwa na Mungu, katika jina la Yesu moyo wangu ukaachiwe. Na sasa kwa neno la Bwana moyo wangu ukapokee neno, na neno likamee na kuzaa matunda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.